Mimi kama Jonte Azimio miaka yote nataka kuongelelea hawa wabunge. Leo ni siku ya mwisho kujua kama MP yoyote mwenye atasimama na wananchi. Huku Mount Kenya tumetembea mtaa yote tukiwa na the Hurus, watu wanasema ndume imebaki pandeni Wamuchomba. Na Wamuchomba, nataka kukuongelesha saa hii, usiangalie wakina Kimani Ichung'wah, usiangalie hawa wakina Ndindi Nyoro. Umejitokeza na umesimama na wananchi, na hata saa hii ukiangalia watu saa hii wamekupenda zaidi kuliko vile hawa wananunuliwa kama kuku. Kiti ya pili nataka niongeleshe William Ruto. Umetisha ma MP, na wakati ulichaguliwa, wakati ulikuwa unachaguliwa ukihojiwa, ulisema kwamba you need an independent body, an independent parliament. Lakini saa hii ushaweka parliament kwa mfuko, umeweka judiciary kwa mfuko. Kitu ingine, wakina kama wabunge wa Azimio kama John Mbadi, wewe ulinominatiwa. Saa hii William Ruto ashakuweka kwa mfuko, utaki kwenda kwa bunge kujadili mjadala ambayo wananchi saa hii tegemea, wanaangalia macho kwenu, mwende mjadili hiyo mjadala, mtupunguzie maisha. Manake saa hii maisha tayari ni ngumu, tena mnaenda kutuongezea tax. William Samoei Ruto, sisi wananchi wa Githurai, Roysambu constituency hatuhitaji nyumba. Sisi tunataka ututolee kitu inaitwa second option, utujengee nyumba zenye zitakuwa zina compete na ama landlords. Sisi tunalipa, hatuna haja, hatuna shida na kulipa nyumba ya serikali. Utuwekee nyumba, utuambie hii nyumba kuliko kulipa 3,000, kujeni mlipa hapa 1,000, na hapo sisi tutakubali. Kitu ingine nataka niongelele Moses Kuria na Rigathi Gachagua. Nyinyi mlisema Uhuru aliiba sana. Jana nimeona wewe ushakula mafuta yenye wamama wangekuwa wanapikia. Umeongeza tax, mnatuongezea tax na huku mtu mwenye anaagiza mafuta mnaondolea tax asilipe tax. Almost 10 billion saa hii mshaziweka kwa mfuko. Na saa hii wewe unatusi journalist, unasema journalist hao hawajui kitu, hawajaenda shule, hawajui kitu wanatangaza. Yaani wewe ukiiba, mwenye amekuona kama unaiba unasema hajaenda shule. Wewe Moses Kuria umeshinda ukidhulumu wananchi na mdomo yako umeweka mdomo mrefu, sijui kama ni ya paka ama ni panya. Kila mtu akiongea lazima utusi, lazima utoe matusi. Niliona juzi ukitusi journalist ati wao hawajui kitu wanafanya, mara wanatangaza kitu hawajui. Wewe wakati ulikunywa sukari, uliuleta sukari na ukauza sukari bandia, ikaenda kwa wananchi. Sasa hii wananchi wanagojeka pande hiyo. Ulitaka wa journalist wa kuficha na kitu kama hiyo. Hebu jitokeze na useme waziwazi na uresign kwa hiyo kiti, manake imekushinda, miguu inachomeka, ukae kando. Wananchi wako, wananchi wenye wako na akili, miguu yao iko sawa, manake hiyo miguu yako ni kama imeenda kwa akili, haufikirii mzuri. Rigathi Gachagua, manake wewe ulisamehewa 200 million, saa hii hata Moses Kuria akiiba unasema hajaiba, Moses Kuria akikosa unasema hajakosa, manake wewe mtoto wako alikula neti ya 3 billion. Saa hii juu Moses Kuria amekula, huwezi sema kitu. Sasa wewe ni kumtetea William Samoei Ruto. Ni ukweli umeenda ng'ambo zaidi kuliko vile Uhuru Kenyatta alikuwa anaenda. Wewe unatuambia ulipata Kenya kama haina pesa. Sasa hivi umetumia almost 200 billion kwenda tu nje na kurudi. Wakati watu wa Githurai huku wanakufa na njaa, vijana wanalala nje, vijana wanalala kwa mtaro, wanashinda chakula. Sasa hivi wanaume mabibi wametoroka. Manake wewe kazi yako ni kufinyilia mwananchi. Ulisema bottom up, ati utatenga bilioni 50, utatenga bilioni sijui 100. Saa hii zile bilioni umetenga ni zile za kwenda US, bilioni zile umetenga ni zile za kwenda Uingereza, bilioni zile umetenga ni za kwenda Tanzania, kwenda Canada, kwenda Jerumani, kwenda Belgium. Saa hii umetembea hata kuliko president wote Afrika. Ni nini unatafutia mwananchi? Utuambie hiki umerudi nacho. Na kila nchi yenye unaenda unakatazwa, kila mtu anatoroka. William Samoei Ruto, wewe umesema wananchi, mwananchi mwenye ataangusha hii bill ati unamuona na macho. Wacha hata hivyo, sisi wananchi wa hapa chini, mahasola wale wa ukweli, wacha wewe unasema ni hasola na uko na Weston Hotel, unasema uko hasola na wewe tayari uko na ndege pale Wilson Airport. Sisi hasola tunasema hivi, Wewe William Samoei Ruto, ni high time uturudishie bilioni zetu. Hizo bilioni umeenda nazo ng'ambo, weka kwa huyo mama mboga afanyie kazi. Saa hii umetengewa budget almost 11 billion, mara sijui ni 3 billion presidential sijui office. State House imetengewa sijui almost 7 billion. William Samoei Ruto, kutoka tu hapa Karen kwenda pale State House, kwani itakula 7 billion within 5 years? Mwache kutupima akili. Na wewe Rigathi Gachagua, hii vitu ya kudhulumu watu wa Mount Kenya wachana nayo. Sisi watu wa Mount Kenya ambao tunakaa pande hii hatutaki mchezo ya Rigathi Gachagua, na usitutishe. Raila Amolo Odinga, endelea kukaa vile umekaa hivyo. Hata saa hii usiitishe maandamano, itisha maandamano after 3 months. Hao watu wachapwe, waumwe na njaa, ndio utokelezee tuone ni nini inafanyika. Na MP yote wa Azimio amepigia mswada, hiyo mswada ikapita. Raila Amolo Odinga, hata usituambie kwamba fulani ni mbaya, tushawaona kwa macho na tunajua ni nani. 2027 sisi tuko na tiketi ya kupea ule mtu mwenye alisimama na wananchi. MP yote atakuja tuambie kwamba anataka kura, ni utuambie ulifanya nini, ni utuambie wakati wananchi walikuwa na kuhitaji ulifanya nini. Na nataka niongeleshe Babu Owino, mimi ninakuheshimu sana na wewe ni kijana yetu mzuri sana, kuliko kukaa kwa nyumba, enda parliament tujue umeenda umepiga no, si utuambie umeabstain. Enda kwa parliament utoe watu wajuange ulisimama na wananchi. Hawa wabunge ambao wanapewa pesa na William Ruto wanaambiwa wasiende kwa parliament. Leo mkikosa kwenda, msikuje kutuomba msamaha, ni muende pale mpige hiyo mswada no, sisi tukaange tukijua kwamba kuna mtu alitetea wananchi.